Muungane, muongee sauti moja, kwa sababu hapo mbeleni mnapiganga kura karibu mara tatu. Kura yenu haisaidii Mulembe Nation kwa sababu nagawagawa, wengine wanapatia Raila Odinga, wengine wanapatia Musalia, wengine wanapeana huko, inakuwa haina maana. Nyinyi mko katika kura karibu milioni 5, namba 2 ndani ya Kenya, lakini ukiangalia vile serikali imepangwa hamuko hata namba 5. Ile mpangilio ya serikali haifuatani na wingi wenu na kura zenu, na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi. Wabunge wenu wakadanganywa, wakanipiga ati mimi ni mkabila. Ongea hii mambo ya shares, mimi nilikuwa natetea watu yangu kwa sababu kuna yale tulikuwa tumesikizana na rais ameanza kuruka, lakini mimi nilikuwa nakuwa mkali sana. Ndio nikapata mawaziri karibu 8, ma PS karibu 15. Wetangula na Musalia waliandika mkataba na rais na iko hapa ya kwamba mtapata 30% ya serikali. Hamjapata.
30% ilikuwa nini, Mheshimiwa Riggy G?
Ilikuwa
Pengine utueleze 30% ilikuwa nini kwa watu wa Western.
hiyo mkataba, hiyo mkataba iko hapa, na hii mkataba ilikuwa nasema mtapata kiti ya Prime Cabinet Secretary na ya Speaker, na mkapata. Ilikuwa imesema mtapata 30% ya viti za mabaraza la mawaziri. 30% ya 22 ingekuwa ni ngapi? Karibu 6, 7.
Around 6.
Sasa mko na ngapi?
Mbili.
Alafu sasa mimi nikisema rais afuate ile share powering agreement, wajumbe wenu Waluhya wananipiga ati mimi ni mkabila.
Lakini wewe ulikuwa naibu rais, mbona huku influence?
Sasa mimi sikuwa nasema sasa kuhusu mwenye kuteua si rais, lakini mimi nilikuwa nasema, mimi nasema tufuatilie ile tulikubaliana.
Lakini nakumbuka Mheshimiwa Riggy G ukiwa Bungoma, ukiwa Kakamega, baada ya Mheshimiwa Wetangula kuongea, ukasimama ukasema 30% yenu tulimaliza, mlitaka prime cabinet ndio huyu, speaker ndio huyu, ma PSS wengi na watu wengi, ukasema hiyo usiulize ingine.
Sasa unajua mimi nilikuwa nachanua nyinyi. Sasa si nachanua nyinyi.
Ukijaa kuna tuchanua mpango.
Sasa unajua mimi ni mtu mzuri. Mimi nachanua nyinyi kwa sababu ile tulipata ni ile ya Musalia na Wetangula. Hii ingine bado. Sasa katika hii agreement mlikuwa mpate barabara zote zile zilikuwa zimeanzishwa zikamilike. Today as we speak, nilikuwa naangalia kidogo, nilikuwa nachukua nafasi naangalia kidogo, na nikiangalia tulikuwa tumeahidi ya kwamba zile barabara zote ambaye zilifanyika zilikuwa zinaendelea zitakamilika. Today tukiongelea barabara ya Rwambi na Mahoro Musikoma mpaka Ibokoro mpaka Musikoma imekwama. Barabara kutoka Ibokoro Indagalasia Shianda Malaa imekwama. Pale Vihiga tuko na barabara hapo kwa Musalia nyumbani Mago Mululu Vokoli, ilianzishwa wakati ya Uhuru bado. Ukiangalia pale Busia iko Mungaki Buyofu Musikoma Road imekwama. Hii iko katika hii mkataba hapa ya kwamba mkipigia William Ruto kura, kazi ya kwanza ni zile project zote zilikuwa zinaendelea zifanye nini? Zimalizike.
Kuna barabara Brigadier Mizigo pia ilianza wakati Mheshimiwa Uhuru, mpaka sasa hivi mmeilaunch, mkilaunch, mkilaunch, ilikuwa kwa 30%.
Iko Mungaki Buyofu Musikoma, kuna hiyo ya Brigadier.
Brigadier Mizigo ya ilikuwa kwa shares.
Brigadier imekwama. Si iko kwa shares imesema ya kwamba barabara zote, all projects that are ongoing, itamalizika. Juu ya hayo mtaongezwa katika Western kilomita 1000 mpya.
Barabara.
Hakuna hata inchi moja imejengwa. So mimi nataka hii agreement imesainiwa na William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula na Kithure Kindiki ndio mwenye kuweka ile inaitwa witness, na pia iko Simon Gikuru. Sasa ukipata Musalia muulize hii agreement, hii kidole ni yako, nitapatia hii kopi. Muulize hii kidole ni yako, hii maneno hii mliahidiwa, ile mliandika ukafukuza.
Moses Wetangula hiyo swali, because alikuwa pale bunge akisema mimi ni mkabila, mimi nagawa Kenya na ulisha shares.
Tunasema kwa shares.
Share, lakini sasa hii ni kitu yenu, mimi nilikuwa nasaidia nyinyi.
Kitu kwa
Na ndio naona rais amekuja pale juzi ananikemea kwa sababu hataki hiyo debate ya shares. Because ikizungumziwa hajatimiza yale ambaye mlikubaliana. Ilikuwa imekubalika kwa hii agreement ya kwamba Nzoia, Mumias sitarekebishwa, sitaundwa. Pale Nzoia ilikuwa imekubalika ya kwamba kutawekwa mtambo mpya, new milling plant within 100 days. Iko katika hii mkataba 100 days kwa shares, ya kwamba kutawekwa mtambo mpya katika pale Nzoia.
kwa shares.
As we speak hapo na rais karibu nafikiri 8 months ago akaahidi ya kwamba ile madeni ya wafanyikazi na ya wakulima italipwa. As we speak today imefika shilingi bilioni 1 haijalipwa. Mimi nikitetea hiyo maneno ya shareholding ni kwa sababu ni mambo tulikuwa tumekubaliana na rais. Na kwanza mimi nilikuwa na bahati kwa sababu ya Western ilikuwa kwa maandiko, yangu ilikuwa ni ya mdomo. Ndio nilikuwa na mashida mengi sana ya mdomo.
Hiyo yako ya mdomo ulipata.
No, nilipata kiasi, na ndio tulikuwa tunakosana kila siku kwa sababu mimi na insist ile tulikubaliana. Mimi nilikupatia kwa tumekubaliana 50% nilete, tukapatia 47, tukaagana hii na hii na hii na hii na hii, barabara zetu za Mau Mau utumalizie bado, tukaagana mambo ya kahawa utupatie pesa bado, hii hii. Mimi nauliza kila siku, alisema wewe tulikuwa tumekubaliana ya Western iko hii kazi ya Western ndio rahisi kabisa.
Niliamua kwa maandika mahali. Sitaki kwa karatasi.
Hii kazi ya Western, kama ungekuwa na kiongozi ambaye si muoga, ambaye anapenda watu yake, ambaye ako tayari kutetea watu yake, hii agreement hii, na ndio ningetaka watu ya Western, kwa sababu nimeona rais amekwama pale. Sasa nyinyi mchukue hii agreement, mchanue watu wenu, mtampatia hii agreement, muende msome, muongee kwa hii bus station. Ndio rais akija anataka kura ya 2027, tumepatiwa na Riggy G ambaye imewekwa kidole na Musalia, imewekwa kidole na Wetangula. Kwanza timiza hiyo, tujengee rami mpya kilomita 1000 kwa sababu iko katika mkataba ambaye imewekwa kidole. Ulisema ile project yote ya zamani utatumalizia, maliza. Unasikia? Ulisema ya kwamba utatupatia viti 30% katika baraza la mawaziri, haujatupatia, tupatie. Unaona? Sasa mkichanuka, na mimi ndio nilikuwa nachanua nyinyi. In fact watu wa Mulembe, mimi nilikuwa na mimi sikuwa, mimi sasa nikipinga namna gani?
Unapinga ulikuwa
Mimi kwanza nilikuwa najificha kwa hii yenu. Unajua yenu kwanza imeandikwa.
ukasema tumemalizana hii, kumbe unajificha. Ndio waongee.
Sema waamke, because hata Wetangula na Musalia walijua ile ilipatikana kwa hii mkataba ni yao peke yao. Na ndio nasikia huko wanasema kama Musalia amekula, kila mtu amefanya nini? Amekula.
Amekula.
Which is wrong.
Na
Ya Musalia na Wetangula ilipatikana, na ya wananchi wa Mulembe itapatikana siku gani?
iko lakini mkiwa Nzoia, Mheshimiwa Riggy G, mkiwa Nzoia, mbunge wa Bumula Jack Wanami Wamboka alipata nafasi akasimama akasema kuuza Nzoia tawe, kufanya nini tawe, kila kitu tawe. Wewe ukasimama ukasema wewe unakuja hapa na mambo ya tawe tawe tawe, leta solution ya Nzoia. Hiyo pia ulikuwa unamchanua.
Solution ni hii.
Hii argument.
Sasa unajua nyinyi watu wa Western, kama kuna mtu rafiki wenu mtakuja kufurahia kwa siasa yenu ni mimi. Mimi nilikuwa nawaambia nyinyi hakuna haja kuja kuzungumza hapa mambo mengi. Chukueni hii mkataba, Musalia, Wetangula na wabunge ya Western, mwende kwa rais, mwambie rais mkataba ndio hii. Hii ni ile maneno ambayo tulikubaliana, hujatimiza, timiza hii, timiza hii, timiza hii. Na hiyo ndio watu wa Western sasa mtafanya, kwa sababu naona rais amekwama pale, anataka kupangana na nyinyi, kwa sababu pale kwetu mlima umeteleza, amehamia hii mlima ya kwenu ya Elgon. Nyinyi mmwambie rais hakuna shida, kabla tupangane mbele, kuna yale ulikuwa umeahidi na umeweka kidole na hujatimiza. Hii kilomita 1,100 tujengee, hizi barabara zote zilikwama tujengee. Kulikuwa mambo ya maji ilikuwa pale naendelea, maji ya Bungoma ya Kakamega ikakwama, mambo ya dhahabu gold, mambo ya granite, mambo yenu ni mingi. Sasa hata hasa hizi university zenu, university ya Masinde Muliro mlipatiwa na Mwai Kibaki, Kibabii, Alupe Na Kaimosi mkapatiwa na Uhuru Kenyatta. Hizo university ndio njia ya kuendeleza Western Kenya, lakini iwekwe pesa ya kutosha ndio ipanue uchumi wenu katika Western, kwa sababu university ikiwekwa pesa ya kutosha inapanua uchumi ya area hiyo. Watu wanajenga manyumba ya kukodisha, watu wanapata kazi, kila kitu inaendelea. Hao viongozi wenu mwambie hawa, kuliko kuja kulaunch transformer, ile kitu ya maana inaweza saidia watu ya Western ni kuweka pesa katika hizi university nne ya kutosha, ndio uweze kupanua uchumi ya watu ya magharibi. Kwa hivyo mimi nikiona wabunge wenu pale na Musalia pale na Wetangula pale wakipenda, kazi yao ni rahisi sana, kwa sababu mkataba uko. Lakini mimi naona wengine ni waoga, wengine wametosheka na ile wamepata yao, hawashughuliki na ile ambaye inahusu wale wengine. So mimi nilikuwa mambo ya shares natetea nyinyi, na ilikuwa ni aibu sana ya kwamba wajumbe ya Western walinifukuza ati mimi naongea mambo ya shares. Yet nyinyi iko shares yenu hapa, iko kwa mkataba na imeandikwa shareholding. Nitapatia nyinyi mtasoma. Imeandikwa shareholding, sio mimi nimeandika, mimi hata sija sign, mwenye kusign ni rais mwenyewe na Musalia na Wetangula, na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi.
Mheshimiwa Riggy G, ulikuwa naibu wa rais na ulikuwa na nguvu na uwezo wa kutetea watu wa Western Kenya wakati wa